Imetangaza kuwa nguvu za kimbunga Hidaya zimekwisha kwenye pwani ya Kenya. Idara ya utabiri wa hali ya anga imesema hayo mapema leo. Hayo yakiarifiwa, mvua nyingi inatarajiwa kuendelea kunyesha katika kaunti 37. George Maringa na maelezo zaidi.
Kwa mara ya kwanza, taswira ya kimbunga ilishuhudiwa nchini Kenya. Riwaya na tahadhari za kimbunga zikageuka kuwa Hidaya, jina lililopewa kimbunga hicho.
Kwamba hakuna mtu ataenda kwa beach, hakuna kujenga, hiyo mambo ya kujenga, hakuna mambo ya watu kutafuta samaki kwenda kwa bahari. Kwa huyu muda kidogo waongoje mpaka tujue hali ya anga iko namna gani, na ndio tuambie baada, nafikiri mpaka midnight Monday waweze kurudi huko, waweze kutafuta ile shughuli yao ile ya blue economy walikuwa wanafanya.
Mojawapo ya tahadhari zilizokuwa zimetolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga ni kwamba ukanda wa pwani ya Kenya ulitarajiwa kukumbwa na athari za kimbunga Hidaya. Kimbunga hicho kilibashiriwa kuwa chenye upepo mkali unaopita fundo 40 na mawimbi makubwa ya bahari juu ya mita 2 kwenda juu. Kufikia Jumapili, idara ya hali ya anga ya Kenya ikifuatilia matukio katika pwani ya Tanzania kufuatia kimbunga Hidaya kuanguka katika nchi jirani, ilisema kuwa mvua kubwa itaendelea katika eneo la pwani kutokana na kimbunga hicho. Zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha yao huku familia 30,000 zikiathirika na watu 200,000 wakiathirika pakubwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua ambayo imekuwa ikinyesha tangu mwezi Machi mwaka huu. Idara ikizidi kutoa tahadhari kwamba kimbunga cha Hidaya kimekamilika na kinatabiriwa kupungua. Hata hivyo, mvua kubwa bado inatarajiwa kunyesha katika eneo la pwani, huku upepo mkali na mawimbi makubwa tayari yameshuhudiwa huko Kwale. Kulingana na idara hiyo, kaunti za Mombasa, Kilifi, Lamu, Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Kisumu, Kisii, Nyamira, Migori, Siaya na Homa Bay, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Machakos, Kitui, Makueni, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Nandi, Bomet, Narok, Kajiado, Uasin Gishu, Nakuru, Laikipia, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Baringo na Nairobi zitazidi kushuhudia mvua kubwa. George Maringa, TV47,